Shout out kwako mtu wetu wa nguvu. Karibu katika ulimwengu wa familia ya Uwoya Fashion. Katika ulimwengu wa leo magonjwa yamekuwa ni mengi sana kutokana na vyakula ambavyo tunakula na mienendo ya maisha ambayo tunaishi ya sasa, tofauti na watu wa zamani. Tunashukuru kwa kuchukua muda wako na kuchukua time yako kutazama video zetu nzuri ambazo tunakuwekea moja kwa moja katika Uwoya Fashion, ili uwe mtu wa kwanza kuhabarika na pindi punde tu tunapoweka video zetu unakuwa wa kwanza kuzipata katika simu yako. Chini ya video hii bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante, twende moja kwa moja. Leo tutaenda kuangalia tiba ya UTI na dalili pamoja na kinga ya ugonjwa wa UTI. Maambukizi ya njia ya mkojo yani UTI husababishwa na vimelea kitaalamu hujulikana kama E. coli. Vimelea hawa huishi kwenye mfumo wa chakula bila kuleta madhara yoyote wawapo humo ndani, ila wakiingia kwenye njia ya mkojo huleta maambukizi na kusababisha ugonjwa wa UTI. Kutokana na sababu za kimaumbile, mwanamke huathirika zaidi na ugonjwa wa UTI kuliko mwanaume. Hii kwa sababu kuna ukaribu zaidi njia hizi mbili za chakula na mkojo, na pale mtu anaponawa baada ya haja kubwa ni rahisi zaidi kuhamisha vimelea hivi vya E. coli kwenye njia ya mkojo pale ambapo hujifuta kuelekea mbele. Na ndiyo sababu kwa wanawake ushauriwa kunawa kuanzia mbele kuja nyuma. Endapo utanawa kuanzia nyuma kuja mbele, kuna uwezekano wa kuhamisha vimelea hivi ambavyo husambaa hadi kwenye kibofu, na endapo hutatibiwa vyema basi hupanda hadi kwenye figo. Pia wanawake huathiriwa sana na UTI kwa sababu wana njia nyembamba ya mirija ya mkojo, yani urethra, ambayo inawapa bakteria wa UTI urahisi wa kusafiri hadi kwenye kibofu cha mkojo. Kujamiana pia kunaweza kupelekea kupata bakteria wanaosababishwa na UTI. Kwa baada ya kutizama kwa jicho ama kwa kina mambo hayo ambayo ni moja kati ya visababishi vya UTI, twende tukaangalie dalili na maambukizi ya UTI kwa njia ya mkojo. Watu wengi sana wanajua kwamba UTI inaambukizwa kwa mkojo, lakini je, inaambukizwa vipi? Dalili ya kwanza, maumivu wakati wa haja ndogo na hisia ya mkojo kuchomachoma ni moja kati ya dalili ya UTI, iwe kwa mwanaume au kwa mwanamke. Kubanwa na mkojo mara kwa mara pia ni moja kati ya dalili ya UTI. Maumivu ya kiuno na maumivu chini ya kitovu ni moja kati ya dalili ya UTI. Mkojo wa njano sana na muda mwingine unatoa harufu, ujue hiyo pia ni dalili ya UTI. Uchovu wa mara kwa mara, kama unaweza kupata homa za mara kwa mara, pia inaweza ikawa ni dalili ya UTI. Kuna baadhi ya watu hawawi na dalili yoyote ile, lakini wanaweza kuwa wana UTI. Kichefuchefu na kutapika, hiyo pia ni dalili ya UTI. Unapohisi dalili hizi ni vyema kwenda kwa daktari ili upate tiba mwafaka ama kupata vipimo ambavyo vitakuhakikishia majibu sahihi kuhusiana na ugonjwa huo, baada ya kuanza kutumia madawa bila ya mpangilio maalum, kitu ambacho kinaweza kukusababishia kukomaza ugonjwa. Pia kuna baadhi ya dalili za UTI hufanana na zile za magonjwa ya zinaa, yani gonorea na magonjwa mengine ambayo ni hatarishi. Hivyo vipimo vya maabara huhitajika kuweza kutambua kama unachoumwa ni UTI au ni magonjwa ya zinaa. Baada ya kuangalia hayo, unaweza tukaangalia katika ishu nzima ya vipimo na jinsi gani unaweza kupima na kutambua kwamba wewe una UTI. Kupima mkojo kuangalia kama kuna chembechembe nyeupe au vimelea ambavyo ni kiashirio cha maambukizi, pia ni moja kati ya dalili ambayo unaweza ukaitambua baada ya kupima. Ultrasound ya tumbo chini ya kitovu kuangalia njia ya mkojo na hasa kibofu. Tunaamini kwamba UTI inaambukizwa sana na mkojo, kama sio mkojo ni kujamiiana. Kwa hiyo ni moja kati ya maambukizi makuu ya UTI ambayo watu wengi wanapata ugonjwa huu kwa kupitia vitu kama hivyo. Lakini ni jinsi gani unaweza kujikinga na maambukizi ya UTI kwa njia ya mkojo? Njia ya kwanza, kunywa maji mengi. Njia ya pili, baada ya haja kubwa ni vizuri kunawa kuanzia mbele kurudi nyuma, sio kuanzia nyuma kwenda mbele. Pendelea kwenye kukojoa pindi unapojisikia umeshikwa na mkojo, na hakikisha umetoa mkojo wote. Kwa hiyo ni moja kati ya njia pekee ambayo inaweza kukusaidia wewe kuepukana na UTI. Inapokuwa unakuwa umebanwa na mkojo lakini ukatoa mkojo kidogo, masalia ya mkojo yanaweza kapelekea mkojo kutoka tena taratibu, na hatimaye manyunyu yale ya mkojo yanakuwa yameambatana na bakteria, ambao bakteria hao wanaweza kupelekea wewe kupata virus ama kupata UTI. Hakikisha sehemu zako za siri zipo safi kabla ya kujamiiana. Ni vizuri kupata haja ndogo mara kwa mara baada ya kujamiiana ili kusafisha bakteria ambao wanaweza kuwepo kwenye njia ya mkojo. Tumia juisi ya cranberry, ina vitu kitaalamu, vitamin antioxidant ambayo husaidia kuzuia lakini sio kutibu maambukizi haya. Hakikisha sehemu zako za siri zinakuwa kavu. Pendelea kuvaa nguo za ndani zilizotengenezwa kwa pamba ama pure pamba, pia zenye kuacha nafasi ama zenye kufanya unakuwa una relax. Epuka kuvaa jinsi ama nguo zinazobana ama nguo za ndani za unailoni.
kwa sababu zitapelekea kuwa na hali ya unyevunyevu na kuleta mazingira rafiki kwa ukuaji wa bakteria hao. Pia UTI kwa wajawazito ni moja kati ya matatizo yanayowakumba wanawake wengi pindi wanapokuwa na ujauzito ama pindi wanapokuwa na mimba. Wanawake wenye ujauzito wapo kwenye hatari kubwa ya kupatwa na ugonjwa wa UTI. Homoni wakati wa ujauzito hupelekea kutokea mabadiliko kwenye njia ya mkojo, pia uterus huongeza mgandamizo kwenye mishipa inayopitisha mkojo kutoka kwenye kibofu, yani ureta, na kibofu chenyewe. Hali hii husababisha mkojo kupita kwa shida kutoka kwenye figo kuja kwenye kibofu au kutoka kwenye kibofu chenyewe. UTI isiyotibiwa huweza kuleta athari ikiwepo postpartum labor, moja kati ya madhara makubwa sana pindi mama mjamzito anapokuwa katika ujauzito na hatimaye kushindwa kuutibia ugonjwa wa UTI ama kushindwa kuutibu ipasavyo ugonjwa wa UTI, inaweza kumpelekea mpaka anapokuwa katika kipindi cha kujifungua ikampa shida kubwa, kwa sababu kuna baadhi ya mirija inakuwa imeziba na hatimaye anakuwa anapata shida sana pindi anapokuwa anajifungua. Pia tukiachana na hivyo, UTI kwa watoto wadogo, kuna watoto wadogo pia wanapata UTI. Utamjuaje mtoto mdogo kama ana UTI ama amepatwa na UTI? Kwa ni moja kati ya dalili ambazo tunaweza kuelekeza na dalili ambazo tunaweza nikakupa pindi mwanao anapokuwa na UTI, unaweza ukamjua kiurahisi na hatimaye kuchukua hatua za haraka kumpeleka katika kituo cha afya kilicho karibu nawe. Watoto wadogo pia anaweza kupata ugonjwa wa UTI, ingawa mara nyingi ni ngumu kwa wazazi kutambua kwa sababu ni ngumu kujieleza. Mara nyingi unaweza kuona dalili zifuatazo: homa, harufu tofauti ya mkojo, kukataa vyakula au kutapika, kusumbua sumbua ni moja kati ya dalili pekee ambazo unaweza kumtambua mtoto mdogo kama ana UTI ama kama anaumwa UTI. Unashauriwa kumpeleka hospitalini kwa ajili ya matibabu punde unapohisi ana UTI ili kuzuia athari zaidi. Pia kubadilisha nepi mara kwa mara kunasaidia kupunguza uwezekano wa maambukizi ya UTI. Kumbuka kumsafisha kutokea mbele kuja nyuma wakati unambadilisha nepi na kumsafisha. Kwa hiyo ni moja kati ya njia za kipekee ambazo unaweza kumtibia mtu yoyote mwenye UTI na asiweze kupata madhara makubwa zaidi. Athari za UTI. Watu wengi wanachukulia ugonjwa wa UTI kama ugonjwa wa kawaida, lakini athari zake ni athari ambazo zinaweza kugharimu muda wote ama kipindi chote. Kwa athari kubwa ya kukaa na UTI, bakteria wanaweza kusambaa hadi kutoka kwenye kibofu hadi kwenye figo. Bakteria hawa huweza kuasi ufanyaji kazi wa figo, kitu ambacho hatari haswa kwa watu wenye matatizo ya figo. Pia kuna uwezekano mdogo wa bakteria hawa kuingia kwenye mfumo wa damu. Endapo hatua hii itatokea, basi huweza kusababisha kuathirika kwa viungo vingine. Hatari kwa mama mjamzito kupata maambukizi ya njia ya mkojo huweza kupelekea kujifungua kabla ya wakati au kujifungua mtoto mwenye uzito mdogo. Kwa hiyo hizo ni moja kati ya dalili pekee za UTI ambazo unaweza ukazipata pindi unapokuwa umeipuuzia, na pindi unapokuwa haujui UTI unaweza ukaijua kupitia dalili kama hizo ambazo nimeweza kukutajia. Langu jina naitwa Jimmy. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo chini ili kuendelea kupata mafunzo mbalimbali na video mbalimbali ambazo unaweza tukakuwekea katika Uweya Fashion. Pia bonyeza alama ya kengele, unaweza uka like, share na kucomment kwa lolote lile. Asante na kutakia siku njema.